Amina. Yesu amenitoa mbali, sikuwa hivi. Hivi nilivyo leo sikuwa hivi. Ni kwa sababu ya Yesu. Ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Amina. Natamani kumuona tena Yesu anawatoa vijana wengine huko waliko. Huko kwenye bangi Yesu awatoe. Huko kwenye sigara Yesu awatoe. Huko kwenye uzinzi Yesu awatoe. Huko kwenye uchawi Yesu awatoe. Natamani Yesu awaeleze leo yawapasayo kutenda. Amina. Yesu mimi alinieleza yanipasayo kutenda. Amina. Nakumbuka siku ni moja nikawa nimevuta bange, nikavuta bange. Mimi nilikuwa navuta sana bange. Bange mimi nilikuwa sivuti kete moja. Bange mimi nilivuta kete moja, baadaye nikawa sitosheki. Ikabidi niwe nanunua lita nzima. Nikivuta ile lita nakuta siku tatu siku nne imeisha. Baadaye nikawa sasa nakosa hela za kununulia. Nikaanza kwenda nyumbani kwa wazazi wangu. Nikikiona kitu cha thamani na kibeba. Nikiona hata nguo za mama yangu ameziweka kwenye drawer, sijaona cha kuuza, nachukua zile nguo naenda kuziuza kwa bei ndogo sana. Mamangu akawa anaumia moyoni, analia kila siku, analia, huyu mtoto nifanye nini? Siku nyingine akasema, wewe nilikuzaa ili kutoa uchafu tumboni. Akalia kwa machungu, akatoa machozi. Hata leo wewe kijana mwenzangu, wazazi wako wanalia, lakini wamefika sehemu wanasema basi tutafanya nini? Amina.
Amen.
Lakini haikutosha hapo, shetani akataka kuniangamiza. Siku nyingine nikanywa pombe nikalewa, nilikuwa ni mlevi, nikipata hela 800,000 500,000 lazima ninywe mpaka ziishe. Hela yoyote nitakayoipata isipoisha mfukoni siondoki kwenye pombe. Nakunywa pombe mpaka hela ziishe. Wakati mwingine nashindwa hata kutembea. Siku nyingine nikanywa pombe, nikanywa pombe, kumbe shetani ananiandaa niende nikafanye tukio la ajabu.